JKU maonyesho haya ndio mama na baba wa maonyesho haya ya kilimo. JKU pamoja na dhima yake ya kulea vijana, kuwafundisha ujasiriamali, JKU mheshimiwa, ina kila kitu. Ina kilimo, ina mifugo pamoja na wajasiriamali ambao tunaofundisha jinsi ya kutengeneza vifaa vyote vya ndani. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, karibu sana ujionee JKU tulivyojiandaa na mambo ambayo tunayafanya. Kilimo chote cha Zanzibar Mheshimiwa kinaanzia JKU. Karibu sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa, maonyesho yetu haya yamegawanyika katika sehemu kuu nne. Eneo la mwanzo linaloiona hapo Mheshimiwa lina mambo ya viwanda vidogo vidogo pamoja na wakala wa ulinzi. Wakala wa ulinzi Mheshimiwa, kama unaona hapa mbali yupo hapo na vifaa vyake vyote. Anatoa huduma katika mashirika binafsi ya serikali na mitego uchumi mote mote, pamoja na kutoa swala la mafunzo kwa vijana wetu katika masuala ya ulinzi yani. Eneo la pili Mheshimiwa, pale unaliona ni sehemu ya viwanda vidogo vidogo ambapo vile vile katika skuli yetu ya ufundi pa JKU Mtoni, sehemu ya mwanzo kuna viwanda vya ushoni ambapo vinafundishwa vijana katika swala la kushona nguo mbalimbali. Eneo la pili katika fani zetu hapa tunasema pale Mtoni, hii ni fani ya viwao na aluminium iko hapa. Kuna sehemu inayofuatia hapo Mheshimiwa ni eneo la uvuvi na ubaharia ambapo hapa ni vifaa vidogo vidogo vya chakula samaki, kuna bidhaa za mwani hizo ziona mbele mbele hapo, sabuni, mchele na vitu vingine kama hivyo. Kuna bidhaa zinazofuatia hapa mbele vile vile ni za ufundi wa carpentry au useremala zipo hapa vile Mheshimiwa unaziona. Kuna upande wa hapo mbele vile Mheshimiwa kuna eneo la vifaa vya aluminium pamoja na vifaa vile vile vya welding na fabrication wako mbele vinatengenezwa kama hivyo unaviona Mheshimiwa mbele. Ukienda mbele zaidi vile kuna eneo la vibanda vya furniture ambapo wanatengeneza vifaa unavyoona hapa mahala, viti vya heshima vile vile unaviona hapa, na kule mwisho vile vile kuna sehemu ya viti na meza mbalimbali Mheshimiwa. Kwa hili eneo hili la viwanda vidogo vidogo mtengenezwa hapa. Mwisho kabisa kule Mheshimiwa kuna eneo la kiwanda vile vile cha furniture chokaa Dunga kule. Wanatengeneza wale kokoto, matofali na mbalimbali pamoja na chokaa vile vile kwa ajili ya majengo kadhaa jikongwe vipo kwa eneo hili yani, ambao ni pati ya uzalishaji, lakini pati nyingine vile vile sehemu la mafunzo ya vijana kuwafundisha ile bidhaa za Zanzibar vile vile yani. Kwa hizo fimu Mheshimiwa zako tunaziona hapa pande huu moja kwa moja. Chinese cabbage, mchicha, tikiti, mchele, mayai, asali, kuna mafuta pale, tuna cruise vile vile sehemu yetu ya kambi ya Matola ya alizeti vile vile tunazalisha pamoja. Karibu sana Mheshimiwa. Kuna uchumi wa buluu hapa mwisho hapa Mheshimiwa. Kwa hiyo kuanzia mwisho kule mpaka mwanzo pana sehemu yake eneo tunazalisha kama hivyo pamoja. Kwa hivyo mwisho kule kabisa kuna maeneo ya mifugo, huku kuna ng'ombe, kuna hapa katikati greenhouse na huko mwisho kuna sehemu ya mifugo au uchumi wa buluu Mheshimiwa. Karibu Mheshimiwa greenhouse kidogo uangalie matango. Mheshimiwa, hili ni eneo letu la matango katika greenhouse kama unavyoona hapa, Meja Ramba ambaye kwa ziada
Mheshimiwa, hili ni shamba kitalu. Shamba kitalu ni shamba ambalo linalima mazao mbalimbali hasa hasa yale ya mboga mboga. Lakini tumeanzisha shamba kitalu kwa kuwafundisha wananchi pamoja na kuwaelimisha vijana wetu ambao tumewafunza. Lakini kwa Zanzibar, hali ya hewa ya Zanzibar ni ya joto sana. Sasa tumebuni, tumeangalia wenzetu nje wanaofanya, lakini sisi tukabuni kwamba tutafanya njia gani ili tuweze kulima kwa kutumia hii shamba kitalu. Kwa hivi sasa na tunapokuja kusema Zanzibar nzima tushaieneza mashamba vitalu, hata hapo jirani pana shamba ambacho tumekijenga sisi. Hili ni shamba ambalo tumelima matango. Tumelima matango, ni mazao ambayo yanafanyika vizuri sana na yanafanyika zaidi ndani ya kitalu kuliko hata nje. Kwa hiyo Mheshimiwa, karibu.
pamoja na mabata aina moja. Eneo la pili hapa pana swala la uzalishaji wa vifaranga mbalimbali. Mheshimiwa, pana Sergeant hapa Elias anaweza kueleza ziada kuhusu swala hili.
Mheshimiwa Rais, hapa tuna samaki wa maji chumvi ni sato ambao tunaanzia kwenye fresh water, tunakuwa tunambadilisha na kwa maji ya kati, mwisho wa siku anakuja kuwa maji chumvi. Na lengo letu ni uchumi wa bluu. Uchumi wa bluu mara nyingi vifaranga vya maji chumvi vinakuwa ni hafifu sana. Sisi kama JKU tumeamua kubadilisha vifaranga vya maji baridi kwa maji chumvi. Kwa hiyo sasa hivi tuna uwezo wa kuwa tunabadilisha vifaranga vya maji baridi kwa maji chumvi. Kwa hiyo vifaranga sasa hivi vinafanya vizuri na vinakuwa haraka. Na faida ambayo tunaipata hapo kwamba Hawa ukishawabadilisha kutoka maji baridi kuja maji chumvi, maana yake kwamba wanakuwa haraka, sababu utakuwa umeshawahasi, maana yake hawatazaliana, kwa hiyo wanakuwa haraka sana, Mheshimiwa Rais.
Vyote hivi vinapatikana ndani ya JKU. JKU inavua, JKU inalima, JKU inafuga. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, uchumi wa JKU, uchumi wa Zanzibar unaanzia JKU. Karibu sana Mheshimiwa. Hizi zawadi zako Mheshimiwa. Karibu mama, hizi zawadi zako. Karibu Mheshimiwa. Asante sana Mheshimiwa. Karibu sana. Kuna ng'ombe?